Dirisha dogo la usajili hapa Tanzania tayari limeshafungwa na limefungwa jana tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, tayari dirisha hilo limeshafungwa kwa vilabu vyote ambavyo tayari vinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, vilivyokuwa vinahitaji kusajili wachezaji katika dirisha hili dogo tayari vimeshasajili na kuwatangaza wachezaji wao. Simba Sports Club katika dirisha hili dogo limesajili wachezaji watatu na kuwatangaza. Mchezaji wa kwanza kumsajili na kumtangaza alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, na mchezaji wa pili alikuwa ni Hamed Sawadogo, na mchezaji wa tatu ni Jean Baleke. Ambapo ukija ukiangalia katika usajili ambao wameufanya Simba Sports Club, Saido Ntibazonkiza ni kiungo ambaye anafanya kazi yake nzuri. Ukija ukiangalia huyu ambaye amesajiliwa Hamed Sawadogo ni kiungo mkabaji ambaye anakuja kutia changamoto katika ukabaji kwenye klabu ya soka ya Simba. Vile vile wamesajili mshambuliaji Jean Baleke ambaye yeye ni mshambuliaji kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 21. Lakini pia katika sajili hizi kumekuwa na watu wengi ambao wanazungumza, klabu zote ambazo zimeweza kusajili, kila mtu ana maoni yake juu ya wale wachezaji ambao wanaona wamesajiliwa kwenye vilabu vyao na wataleta matokeo mazuri katika michuano ambayo inawakabili. Simba Sports Club katika usajili wao wameufanya ni kuelekea katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile ukija ukiangalia hata katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Sports, vyote vinawakabili kuweza kupata matokeo na kuweza kutetea mataji, kuweza kuyatoa katika msimu huu ambao tuko nao. Lakini Jemedari Saidi, mchambuzi huyu wa soka hapa Tanzania, ameweza kusifia usajili wa Simba Sports Club ambao wameufanya katika hili dirisha dogo la usajili. Ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kwamba mnyama amefunga dirisha kikubwa sana. Usajili mwingine mkubwa kwa wenye kwao kwenye dirisha dogo. Anamaanisha kwamba Simba Sports Club kwao wamefanya usajili mwingine mkubwa katika dirisha hili dogo, akimaanisha wachezaji hawa ambapo wamesajiliwa. Mchezaji wa kwanza aliweza kumwandika hapa kwamba wametumia dirisha vizuri kumsajili Saido Ntibazonkiza, wametumia dirisha vizuri kumsajili Hamedi Sawadogo, wametumia dirisha vizuri kumsajili Jean Baleke. Kwa hiyo Simba Sports Club wameweza kufunga dirisha kibabe sana kwa ajili ya usajili ambao wameufanya hivi sasa. Ameweza kusifu kwamba usajili huu ambao wameufanya Simba Sports Club ni usajili bora ambao katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki hapa Tanzania havijafanya usajili kama ambao wameufanya Simba Sports Club, na anataka kwamba waamini kwamba hiki ambacho anakizungumza Simba Sports Club, usajili ambao umeufanya ni usajili mkubwa, na wataona vile ambavyo huyu Jean ataonyesha uwezo wake katika safu ya ushambuliaji kama tulivyokuwa tunaona Simba Sports Club wakiwa na mapungufu katika safu ya ushambuliaji. Vile vile katika kiungo cha ukabaji kulikuwepo na Victor Akpan ambaye yeye amekataa kutolewa kwa mkopo, lakini tayari wamemuongezea bwana mdogo Hamedi Sawadogo ambaye ana umri wa miaka 26, anakuja kutia changamoto kwenye safu ya kiungo ya ukabaji wa klabu ya soka ya Simba. Wewe ni mdau wa soka, Jemedari Saidi ameshazungumza kwamba mnyama amefunga dirisha kibabe na kikubwa sana, amesajili wachezaji ambao wanaweza kuleta matokeo mazuri sana kwenye klabu ya soka ya Simba. Wewe mdau wa soka, wewe shabiki wa Simba, nadhani usajili wa Simba Sports Club katika dirisha dogo nadhani umeuona. Je, usajili huu utaweza kuleta matunda kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa yale mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye kikosi cha Simba? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo.